Uko tayari tuingie darasani? Katika siku ninazotamani unisikilize ni leo. Na leo nitatembea kama kinyonga anavyotembea. Kinyonga hanaga spidi, eh? Anaendaga taratibu. Leo nisikilize na leo nitakufundisha. Roho ya ualimu iko mahali hapa. Kwa hiyo leo utanielewa kwa ukubwa sana, kwa sababu tuna sehemu tunaingia, na ninamuomba Roho Mtakatifu nisifundishe vitu vigumu ambavyo hautavielewa. Natamani kila mmoja kanielewe, na kama haujaelewa nyosha mkono. Tunaelewana? Ukiona nimesogea sehemu nimekuacha, nyosha nini? Mkono, alafu uniulize tena, baba, hapo ulikuwa una maana gani? Kwa sababu sehemu yetu ya pili ya kuna sababu, kuna sehemu tunaingia kidogo. Andika kuna sababu sehemu ya pili. Kuna watu ambao hawaamini kwamba kuna generation curse, laana ya koo au familia. Kuna watu hawaamini kuna vitu vibaya vinaweza vikahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini watu hawa wanaamini kuna baraka zinaweza zikahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kama baraka zinaweza zikahama ama tabia zinaweza zikahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, vile vile katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaweza vikahama, na sio tu kizazi cha pili wala cha tatu, vinaweza vikaenda hata vizazi 20 mbele. Hivyo vitu vikawa vipo vimejificha. Na uzuri wa Biblia ni kitabu pekee ambacho kimeweza kuweka rekodi ya vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka kuja kwa Yesu. Ni kitabu pekee ambacho kimeweka hizo kumbukumbu. Ni zaidi ya vizazi sijui vingapi, ni vingi sana mpaka Yesu. Nadhani kwenye Luka au Mathayo ameviandika. Ni vizazi vingi sana ambazo vimetamkwa. Na Biblia inapotamka hivi vizazi haijiandikii kwa sababu unatakiwa kusoma. Unatakiwa uwe na jicho la kuona kwa nini wametaja vizazi, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee ambacho kimefichwa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao umejificha, na usipokuwa na jicho la kuona vilivyofichwa hauwezi kuviona vinavyohitajika kuonekanika. Narudia tena, ukisoma Biblia kama unasoma vitu vingine unaweza usione kitu ambacho kinamaanishwa. Inatakiwa uwe na uvuvio wa Roho Mtakatifu kuweza kuona kwa nini amemtaja Adam, kwa nini anamtaja Abraham, kwa nini anamtaja Yusufu, kwa nini wanatajwa hawa watu. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ndo vina maana halisi ya hayo majina kutajwa ama huo uzao kutajwa. Na unaweza ukawa kwenye situation ambayo unajaribu kutafuta sababu, ujue sababu na usiweze kupata sababu. Leo wakati nafundisha, ukiwa unaandika unasikiliza, jaribu pia kujiangalia na wewe, kitu gani ambacho hakiko sawa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kuna sehemu Mungu anamtokea Tera. Tera akatoka na wanawe wawili, Nahori na Abram, na wake zao na Lutu, wakasafiri mpaka nchi ya Harani. Walipofika Harani, Tera akafa. Alafu Mungu akasema na Abraham, Toka katika familia ya ndugu zako, nenda mpaka nchi ile nitakayo kuambia. Hapo ndipo tunapotaka kuanza. Mungu anamwambia Abraham, toka katika jamaa zako, toka katika nchi ya ndugu zako. Lakini uelekeo wa Abraham hakujua anaelekea wapi, lakini Mungu akamwambia toka. Na akalivyokuwa anatoka, kuna sehemu akafika katika nchi ya Wakanani. Sehemu ya kwanza aliyofikia inaitwa Shekemu. Akaweka kambi, akaweka madhabahu pale, akamshukuru Mungu. Sasa Abraham alipofika Kanaani, hatumuoni Abraham akiambiwa aendelee na safari tena. Akawa amefika katika nchi ya Kanaani na akaweka kambi katika nchi ya Kanaani. Kuna muda akakimbia kwenda Misri, lakini akarudi tena Kanaani. Na Mungu akaanza kumuongelesha Abraham kuhusu kukaa katika nchi ya Kanaani. Swali ambalo nataka uanze kuwa nalo ni kwa nini Mungu alimpeleka Kanaani asimpeleke Misri, asimlete South Sudan au pale Sudan? Kutoka Misri kuja Sudani ni karibu sana. Asimlete Sudani, alafu Sudani angeshuka shuka kidogo pale South Sudan, South Sudan, Uganda, alafu mara Uganda twi Tanzania Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu hakumruhusu Abraham aende nchi nyingine, akae katika nchi ya Kanaani? Na Mungu anaanza kumwongelesha Abraham. Katika mlango wa 15 kuna maombi Abraham anasema, hujanipa mwana, nani atakaye nirithi? Abraham anaanza kudai urithi wa nchi, wakati kiuhalisia anaijua hiyo nchi sio ya kwake. Nchi ya Abraham ni Uru ya Wakaldayo, ambayo nadhani sasa hivi ni Iran, Mesopotamia kipindi kile, ambayo sasa ni Iran. Ndipo chimbuko la Abraham. Kwa nini Abraham haongelei Uru ya Wakaldayo? Abraham anaongelea Kanaani. Anamwambia hujanipa uzao, je, huyu Eliazari ndiye atakayerithi? Mungu anamwambia hapana, huyo atakayerithi. Sasa kunaanza mazungumzo. Biblia inasema katika mlango wa 15 Mwanzo, Mungu akatokea Abraham katika njozi. Akaanza kuongea na Abraham katika nini? Katika njozi. Nataka tusome mlango wa 15 mstari kuanzia wa 8 na wa 10. Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 7.
Mwanzo 15 mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana nilikuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Hapo hapo Mungu anasema mimi ni Mungu niliyekutoa wapi? Naomba wote tuendelee. Niliyekutoa
Uru wa Wakaldayo,
Samahani. Niliyekutoa Uru ya Wakaldayo, si ndio eh? Ehe.
nikupe nchi hii,
Nikupe nchi hii ili ufanye nini?
Uirithi.
Uirithi. Mungu anamwambia Abraham, mimi ndiye Mungu, siye mwanadamu. Mungu anaanza kujitofautisha. Alafu kuna statement Mungu anaitumia, anasema nikupe. Nikupe ili uirithi. Mungu anaonyesha kwamba yeye ndiye muumba wa kila kitu. Haijalishi anayekaa humo ndani, lakini yeye ni chake. Na humpa yeyote atakaye na humnyang'anya yeyote anayetaka kumnyang'anya. Halo? Kwa hiyo kuwa na akili hii au mindset hii kwamba Mungu anaweza kukupa kitu ambacho sio cha kwako, na Mungu anaweza akakunyang'anya kitu cha kwako, kwa sababu yeye ni nani?
Ni Mungu. Na Mungu anaweza kumpa yeyote ampendaye, na Mungu anaweza akamnyang'anya yeyote amtakaye. Mungu wakati anamwambia Abraham nakupa nchi ya Kanaan, kulikuwa kuna wenyeji wa Kanaan. Kuna Myebusi, si ndio? Yale makabila ya Kanaan yako zaidi ya 7. Mengine ni Mkanani, Mperizi, Mgelegashi sijui. Kwa hiyo Mwamori wako. Kuna makabila zaidi ya 7. Kuna Mkini yuko mule. Kuna makabila mengi. Wakati Mungu anasema nakupa nchi ya Kanani, hampi jimbo moja, anampa linchi ambalo lina makabila mengi. Yaani kama mtu Mungu angesema nakupa Tanzania, tuna kabila zaidi 100 plus, si ndio? 120 plus tuna makabila Tanzania. Kwa anasema nitakupa Wagogo, nitakupa Wasukuma. Hao wote wanatengeneza Tanzania. Alafu Mungu anasema hivi, nitakupa uwe urithi wako. Wakati Mungu anasema uwe urithi wako, manake kuna watu wanayo sasa hivi Mungu anaenda kuwanyang'anya. Halo? Na Mungu haongei na watu wengi. Mungu anaongea na mtu mmoja kuhusu Tanzania nzima. Na ndio maana Mungu akikuletea wazo kubwa, usianze kulidoubt hilo wazo. Mungu akikuonyesha picha kubwa, usianze kuidoubt hiyo picha kubwa, kwa sababu Mungu haongei na majority. Mungu anaongea na individually. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki kufanya, Mungu hashawishiwi na wingi wa watu. Mungu anashawishiwa na mahusiano yake binafsi na huyo mtu. Halo? Mungu anasema hivi, nikupe, sio niwape, nikupe wewe Abraham nchi hii iwe nini? Urithi wako. Wakati Abraham anaambiwa hivyo, kumbuka Abraham ni mtu mmoja kama mbegu, ndani yake kuna taifa. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe, hazungumzi tu na wewe, anazungumza na uzao wako na vizazi vyako kutoka kwako. Kwa hiyo kama baraka zinaanza kuflow kutokea kwako, ujue hizo baraka sio za kwako tu, ni za vizazi na vizazi na vizazi kutokea wewe. The same kama kuna neno la laana linaachiliwa kwako, sio kwako wewe tu, hilo neno linaenda mpaka kwa uzao na uzao na uzao na uzao kutokea viunoni mwako. Hello? Nisome mstari wa 8, eh?
15:8. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Anauliza Abraham, Mungu, nitajuaje? Kwa sababu Mungu, kuna watu wanaishi katika hii nchi. Mimi ni mwanadamu Mungu, inawezekana una hesabu za kimungu, nataka hesabu za kiduniani. Mungu, how come? How come nitarithi Kanaani wakati kuna watu wako katika nchi? Ushakuonaga Mungu anakupaga vision, au Mungu anasemaga neno, au mtumishi anasema neno, anasema ninakuona unakuwa fulani, unakuwa mfanyabiashara mkubwa, sio Tanzania, Afrika. Neno hilo ukiliangalia wakati huo ndo kwanza hata kitumbua cha shilingi 500 huwezi kununua. Unasema hili neno litakuwaje kuwaje? Unakumbuka historia ya Mariam naye? Wakati Mungu anamwambia utapata mzao Yesu, akasema litakuwaje kwaje, simjui hata nini, hata mwanaume. Akasema nguvu za Mungu zitakujilia kama nini? Kama kivuli, nawe utapata nini? Mimba. Kumbe kuna aina ya njia za Mungu wakati anakuambia unatakiwa tu, unachotakiwa kufanya ni kuliamini neno la Mungu. Basi itatokeaje tokeaje? Kwa sababu kwa akili za kibinadamu haitakaa kutokea. Na ukitaka utumie akili zako, kuna sehemu utashindwa. Ila wewe mwachie Mungu vifanye nini? Vitokee kwa namna ambavyo Mungu anataka vitokee. Akaendelea mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Mstari wa 10.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia wale watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Mungu anafanya agano. Nadhani nishaihubirigi. Akaletewa ndama, akaletewa mbuzi, akaletewa na kondoo. Mbuzi wa kike, ndama wa kike, kondoo wa kiume. Hiyo tutakuja kufundishana siku nyingine. Akawapanga, akawapasua katikati. Zamani kwa historia zao zilikuwa wanapofanya hivyo ni agano, ni makubaliano, ni kama vile tuite mwanasheria aweke muhuri kwamba haya makubaliano tuliyoyaandika hayatavunjwa. Kwa hiyo Mungu anamwambia hivi, kwa maneno tuliyoongea mimi na wewe Abraham, ni lazima mimi Mungu niwape hii nchi. Andika cha kwanza. Mungu anaingia agano, anawaambia lazima niwape hii nchi, lazima nikupe Abraham hii nchi iwe urithi. Kitu cha pili, ni mimi nitakaye watoa Wakanaani katika hii nchi. Kitu cha tatu, ni mimi nitakaye wapeleka Misri na kuwalinda wakiwa Misri na kuwarudisha mahali hapa. Katika hilo agano, kitu cha kwanza Mungu anasema lazima nikupe nchi. Kitu cha pili, nitawatoa watu ambao sasa hivi ndo wanajiita wenye nchi. Kitu cha tatu, nitawapeleka utumwani, lakini mtarudi hapa na mali nyingi. Sasa vya pili na cha tatu tunavijua vyote. Cha pili tumesema nini cha pili? Ni kweli walitolewa, si ndio? Na cha tatu tunakijua. Aliwapeleka kweli Misri, na siku walipotoka Misri, kama mnakumbuka, walienda wakaazima nguo, wakapewa vitu vya dhahabu, si tunakumbuka? Wakatoka, Biblia inatuambia wakatoka na mali nyingi. Lakini hilo neno ni miaka 430 nyuma Mungu alikuwa anaongea na Abraham. Alafu baada ya miaka 400 neno likatokea sawa sawa na makubaliano ya Mungu. Ni kwa sababu kulikuwa ndani ya mkataba kipengele kimojawapo, lazima watoke na mali nyingi, na ni lazima Mungu awatoe. Kwa hiyo chochote ambacho unaambiwa kupitia mtumishi wa Mungu kimetoka kwa Mungu, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ukubwa wake, lazima iko kitu kitokee. Na mimi nakutabiria, natamka hili neno la mamlaka. Mungu akakufanikishe kabla haujachukuliwa. Mungu akakupe furaha kabla hajakutwaa. Katika kazi ya jasho lako Mungu akakupe furaha. Hiyo kazi ikakupe mali nyingi. Hiyo kazi ikakupe heshima. Hiyo biashara ikawe ya vizazi na vizazi vyako. Wakajue hakika kuna Mungu aishie katika familia yenu. Neno la Bwana likatimie baada ya muda ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako. Na isiwe kwako tu, iwe hadi kwa vizazi vyako. Ikatokee kama nilivyotamka kwa jina la Yesu. Amen. Biblia inaendelea inasema, Mungu alipoongea na hivyo Abraham akaliamini naye akahesabiwa kuwa na haki. Lakini swali tunarudi, Mungu anapata wapi assurance ya kumpa Abraham nchi? Tunaanza kuingia. Andika hilo swali. Mungu anapata wapi uhakika wa kumwambia Abraham na kumwapia? Hey, hey. Anamwapia mzee wa miaka zaidi ya 80 kwamba nitakupa wewe nchi na uzao wao. Mungu anapata wapi uhakika? Mstari wa 18.
Biblia anasema hivi: siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Yaani Mungu anaanza kumwambia Abraham, nimekupa nchi, alafu hadi Mungu anaanza kumcholea ramani. Anamwambia andika kuanzia Swaswa. Swaswa naipenda. Kuanzia Gairo mpaka Singida. Huu mji wote nimekupa, fanya biashara utakavyo. Ndio maana ninasemaga katika ulimwengu wa roho kuna location yako madhubuti ambayo Mungu ameikusudia uweze kuchanua. Sio kila location ni ya kwako. Halo? Na ukimesa hapo hapo tu nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu kuna watu waliokusudiwa, hata kama wapo hao watu waondolewe ili wewe ukae. Alafu kuna sehemu nyingine watu wapo lakini hawajakusudiwa kutoka. Ndivyo anavyosema mstari wa 13. Anasema watawatumikia watu wale nao watateswa muda wa miaka 400. Kwa nini Mungu anatamka miaka 400? Kwa nini Mungu asingesema mwaka mmoja au miaka miwili, au akasema tu nimekupa leo na nchi unaichukua Abraham? Kwa nini Mungu anazungumzia habari ya muda? Kumbe chochote unachokipitia, aidha ni kizuri au kibaya, kina muda. Halo? Kabla Mungu hajakupa nchi ya asali na maziwa, kuna kukaa Misri kwa muda wa miaka 400. Kwa hiyo tusifurahie asali na maziwa, lakini pia tuangalie Mungu anaweza akatupitisha kwenye njia ya mateso na maumivu. Sio kwa sababu hatupendi, ila anatuandalia kwa sababu ya kukaa kwenye nchi yenye maziwa na asali. Na kuna sababu Mungu akiachia upite kwenye changamoto yote, kuna sababu ya kimungu unayotakiwa kuiona. Lakini hatumuoni Abraham akimuuliza Mungu, Mungu, kwa nini uzao wangu uende kukaa kwenye mateso kwa miaka 400 wakati umeshanipa nchi? Hapa anasema Mungu, nimekupa hii nchi. Lakini Mungu anasema hadi miaka 400 na lazima waende kwenye mateso. Muda mwingine unatakiwa umuone Mungu kwenye changamoto unazozipitia na sio tu kwenye furaha ambayo unaipata. Ukiweza kumuona Mungu pia kwa jicho hilo kwamba yawezekana Mungu ameniachilia, lakini kuna muda maalum, hautakaa kuomba maombi ya malalamiko. Kwenye kila changamoto utamwambia Mungu asante, kwa sababu ninajua ni swala la muda tu, utaonekana tena. Mungu asante kwa sababu nimepoteza hili, lakini kuna jema linaenda kutokea. Mungu anazungumzia habari ya miaka 400. Swali, kwa nini Mungu anazungumzia habari ya miaka 400? Tuangalie mstari wa 16. Hapo hapo sababu inakuja. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Aha. Kumbe Mungu amekaa na karatasi na peni, ana calculate. Upande wa kushoto wa Mungu kuna kipimo cha uovu. Alafu Mungu anakaa na uovumita. Uovumita unapima uwezo ama uzani wa uovu against time. Hello? Ukiwa na gari linakusomeaga speed meter, si ndio? Inasema hii gari inakimbiaga 80 per hour. SGR inatembea umbali wa kilomita 160 kwa nini? Kwa lisaa. Si tunajua? Tunajua tujui? Okay, gari yako inakimbia speed ngapi? Kuna speed ya 40, 60, si ndio 80, zingine zimeenda mpaka 300. Means ni uwezo wako na barabara yako kufika 300. Una uwezo wa kukanyaga mpaka 320 kwa lisali moja. Lakini ukianza kuwaza watoto wako barabara unatembea 80. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana uovu lakini ana muda. Anamwambia Abraham, hii nchi nimekupa, lakini kuna kitu kinatendeka.
cha kuweza kuwanyang'anya nchi kihalali. Hiko kitu hakiwezi kutimia mpaka miaka 400. Nikiangalia miaka 400 kwa uovu wanaofanya kila siku, kile kipimo kinazidi kujaa. Baada ya miaka 3 hawa jamaa watakuwa bado uovu wao haujafika kipimo cha kunipa uhalali Mungu ni wanyang'anyi. Leo ni shika kichwa chako. Sema Baba, nisaidie nielewe. Amen. Tuangalie NIV version. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, kwenye King James inasema hivi, but in the fourth generation they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full. Sasa hivi Abraham, nimekupa nchi, lakini kuna kanuni za kiroho. Nimetamka neno, lakini kuna kanuni za kiroho za wewe kupewa nchi. Na hii nchi ili nikupe kwa sababu mimi ndiye niliyewabariki kuwapa nchi. Sikiza, Mungu hakunyang'anyi baraka anazokupa, ila uovu huondoaga baraka ambazo Mungu amekupa. Halo? Nitakuonyesha. Okay, hapa hapa. Amorites anazungumzia nchi ya Kanani, si ndio? Nchi ya Kanani imetokana na mtu anaitwa Ham, si ndio? Rudi mlango wa 9, twende Mwanzo mlango wa 9 mstari wa kwanza. Hapo hapo rudi Mwanzo mlango wa 9. Nataka nikuonyeshe baraka za Mungu. Nisome.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Kwa hiyo Mungu wakati anambariki Nuhu aliwabariki na kina Kanaan. Kwa hiyo baraka za Mungu mojawapo ni Kanaan, nchi yake ameshabarikiwa. Lakini angalia mlango wa 15 mstari wa 16. Mungu anasema nitakupa, kuanzia mlango wa 15 anamwambia nitakupa nchi. Anampaje nchi na watu? Anasema hivi, nitakupa kwa sababu kuna kanuni, kuna formula za kiroho lazima zitendeke ili nilichokitamka kiwe reversed. Hello? Humuoni Mungu akimnyang'anya, si ndio? Ila anasema hivi, kuna kanuni ili mtu awe ana uhalali wa kunyang'anya. Na kanuni moja hapo, kuna kipimo cha uovu. Shika case vizuri. Okay. NIV version inasema hivi, nimeipenda NIV version. Inasema hivi. Mstari huo, in the fourth generation your descendants will come back here, for the sin of the Amorites has not yet reached its full measure. Anasema kizazi chako cha nne kitarudi kwa sababu uovu wa Amorites, si ndio? Uovu wa Kanani haujafika kwenye kipimo cha juu. Yaani kama hiki ni kipimo, namba ya maji. Yaani kama hiki ni kipimo cha Mungu, uovu sasa hivi naongea na wewe Abraham, uovu wao uko hapa. Mungu anataka ufike kwenye kizibo kabisa juu. Kwa hiyo Mungu hampi Abrahamu leo kwa sababu wanaotakiwa kunyang'anywa. Mungu amesha calculate baada ya miaka 400 hao jamaa wako hapa, uovu wao utakuwa umefika hapa juu. Halo? Na anamwambia kipindi hiko wewe Abraham hautakuwepo, utakuwa umeshakwenda kupumzika na baba zako, ila watoto wako wataenjoy kitu ambacho naenda kuwapa. Sikize, ninachokizungumza hapa ndicho ambacho kitatokea hata kwako. Kuna watu hapo kwenye nafasi sasa hivi Tanzania hii, katika dunia hii, wanaendelea kutenda maovu. Wewe, mimi nataka kukuambia wewe, tengeneza uzao wako. Kuna kizazi chako kitakuja kukaa kwenye nafasi, kwa sababu kama ni kanuni hii, kuna watu wanatenda maovu sana sasa hivi, na tunaona wanakula maziwa na asali, wakati Abraham hali maziwa na asali. Lakini baada ya miaka 430 wale watu wataondolewa wote, alafu kizazi chako kitakuja kukaa kwenye nafasi ambazo ulikuwa unatamani kukaa. Sio kama naeleweka. Mungu amwambie Abrahamu, haya maziwa utakula wewe na asali. Ila Abraham, kwa sababu umeanza kutengeneza madhabahu, alifika Shekemu akatengeneza madhabahu, akaenda sehemu nyingine akatengeneza madhabahu, akaenda sehemu nyingine, alikuwa anawatengenezea kizazi chake, anamtengenezea Mungu altar.
Unachofanya sasa hivi wewe ni kuwatengenezea watoto wako na uzao wao kizazi chenye kumwabudu Mungu, kizazi kitakachotembea na nguvu ya Mungu, kizazi ambacho hakitatolewa na waganga, kizazi ambacho hakitatishiwa na wachawi, kizazi ambacho hakitatishiwa na wanga, kizazi ambacho hakitashikiwa na mizimu, kizazi ambacho hakitakaa katika Uru ya Kaldayo, kizazi kitakachofurahia baraka za Bwana bila kustruggle. Sikiza, wazazi wetu wamestruggle sana sasa kufika hapo. Wametolewa kwenye mizimu, si ndio? Wewe unatengeneza njia. Mungu akamwambia Abraham, toka katika mizimu ya baba yako ya Uru. Akaanza kumwokoa kwanza Abraham. Alafu alipofika Kanaani, anamwambia tengeneza madhabahu kwa ajili ya uzao wako wa nne uje kumiliki mahali hapa. Unapotoka leo, semesha hii ardhi. Sema ardhi ya Tanzania, uzao wangu wa tatu, wa nne, wa pili hautaishi maisha ambayo mimi ninaishi. Wataishi katika ufalme, watakuwa viongozi katika hii nchi. Sasa hivi mimi natengeneza madhabahu kwa ajili ya wajukuu zangu. Wajukuu zangu hawatamwabudu Baali, wajukuu zangu hawataabudu mizimu ya kwetu, watamwabudu Mungu halisi. Na yeyote aliyekaa katika nafasi yake, muda ukifika wataondolewa. Halo? Tuko pamoja? Tuendelee kidogo? Tunasogea ndani zaidi, si ndio? Kuna kitu tunataka tuendelee. Anaposema katika huo mstari wa 16, anaposema uovu, uovu gani? Uovu gani anausema? Uovu gani Mungu anausubiria mpaka anasema hawa watu ni lazima ninyang'anye nchi yao? Fungua kitabu cha Walawi, Leviticus 18. Sasa pale iko mingi. Twende mstari wa 24. Leviticus 24. 18, 24 na 25.
Mambo ya Walawi 18:24. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mmojawapo, kwa maana hizo taifa mtakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Sikiliza, Mungu anasema hivi, hiyo nchi ninayowapa kuna mambo walikuwa wanafanya ya uovu mkubwa, si ndio? Ambayo hayo mambo nchi, sio Mungu. Mstari wa 25 anasema nchi yatapika nini? Wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo sio Mungu anayewatoa. Hello? Hello? Sio Mungu anayewatoa, ila nchi inashindwa kupokea maovu ya watu. Kuna kipimo nchi inaliaga mpaka inatoaga machozi. Kuna uovu tunaufanya, huu uovu nchi inapokea uovu. Uovu wote unaofanya unafanywa juu ya nchi. Nchi inapokea uovu. Kuna kipimo nchi inafika inakataa tena, inawakataa watu. Kwa hiyo watu wa Kanaani hawakukataliwa na Mungu, walikataliwa na nchi yao wenyewe. Kwa hiyo nchi ilifika muda inawatoa watu, inawahamisha watu, lakini juu ya nchi kuna watu wanatembea, lakini ardhi imewakataa hao watu. Sio kama naeleweka. Mungu akamwambia hivi, Adamu, siku utakayokula ili tunda hakika utafanya nini? Utakufa. Swala la kujiuliza, Abraham alipokula tunda alikufa? Hakufa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho alishakufa Abraham. Maanake ameondolewa kwenye nini? Nafasi. Kumbe unaweza ukadhani upo kwenye nchi, lakini nchi haina kumbukumbu yako tena. Kwa hiyo wakati Mungu anasubiria miaka 400, tayari nchi haina watu. Kwenye ulimwengu wa roho ile nchi ni empty. Watoto wa Mungu ndio wanatakiwa kwenda kuanza kukaa, lakini kiuhalisia kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu wanatembea. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Biblia inasema nchi imeshawatapika na nchi imeshawaondoa. Ile nchi ni nchi ambayo haina watu, lakini ulimwengu wa damu na nyama kuna watu wanatembea. Ndio maana anasemaga hivi, ukiwa unaomba tamka kwamba nimeshika hiyo biashara, Nimeshika hiyo kazi, nimeshika hiyo ndoa. Wewe tamka, unasema hiyo ni ya kwangu, magorofa yote, biashara zote zitakuwa za kwangu, biashara yangu itakuwa. Unapotamka kuna watu unawatoa kwenye nafasi, ingawa sasa hivi wamekaa. Ni swala la muda tu, utakaa kwenye ile nafasi kama neno lako la miaka 400 ulilotamka. Ndio maana iwe ni marufuku katika kanisa hili kujitamkia vitu ambavyo haviwezekaniki, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaviumba. Tamka vitu ambavyo hata kwa macho yako na masikio yako ni ngumu kuamini. Tamka. Ngoja nikwambie, kwenye kitabu nadhani cha ni Mwanzo hiyo hiyo, habari ya Sodoma na Gomora, Biblia inasema hivi, nchi ikatoa machozi ikamfikia Mungu. Mungu akashuka kuona alichokiona ni sawa. Sodoma na Gomora kilichowaondoa sio Mungu, nchi ilitoa nini? Mwanzo 18:20 nadhani. Soma Mwanzo 18:20. Afu turudi. Mwanzo 18:20.
Mwanzo 18:20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Sikiliza, Mungu anasema kwa kuwa kilio cha nini? Cha Sodoma na kumbe hii ardhi inatoaga machozi mbele za Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo 4 Mungu anamwambia Kaini, si ndio? Na damu ya ndugu yako kutoka wapi? Ardhini inanililia. Ase, katika maombi ambayo unataka kufanya, mtu asikutenge na ardhi. Mtu asikutenge na ardhi. Mtu akikutenga na ardhi, hakuna chochote unachokifanya kinaweza kikasogea. Means kuna waovu ni mabosi zetu, wewe waendelee, waache wafanye tu uovu. Kile kiti kuna siku kinatoaga machozi mbele za Mungu. Mungu, nimeshindwa kukaliwa na huyu mtu kwenye hii nafasi. Huyu jamaa akipataga hela, wadada wanapata shida hapa mjini. Mabinti zetu hawalali kwa amani. Kiti kinatoaga malalamiko mbele za Mungu. Wewe muangalie tu, mwambie ndugu yangu, rekebisha na Mungu, otherwise unakipoteza kiti. Ardhi inapokeaga uovu na kilio. Sodoma ilichomwa ni kwa sababu Mungu anasema hivi, nikasikia kilio cha Sodoma na Gomora, akashuka akatuma malaika wawili wakaenda kuchoma Sodoma nzima. Sio kwa sababu nyingine, kilio cha ardhi kilikuwa kinapiga kelele. Sasa Mungu anamwambia Abraham, baada ya miaka 400 utachukua hii nchi, lakini hii nchi ina uovu na tenda. Means ndani ya miaka 400 wangekuwa na ufahamu huu watu wa Kanani walitakiwa kurudi kumwomba Mungu toba na rehema. Mungu angesikia kilio chao, angewarehemu. Angewarehemu, Abraham asingepewa Kanani. Abraham angekuja Tanzania akapewa. Means kwa namna nyingine inawezekana Tanzania kulikuwepo na watu lakini uovu wao ulikuwa ni mdogo sana. Mungu akiangalia anasema hivi, niende Tanzania labda uovu wao ni zaidi ya miaka 1000. Okay, nikienda India uovu wao labda ni miaka 5000. Akapima nchi zote, akaona nchi pekee ni Canaan. Muda wake ni mchache sana uovu wao utimie ili nchi itapike watu wake. Si kama naeleweka. Nilisema kuna kipimo cha Mungu kinaangalia dhambi na muda. Maana Mungu alipima nchi zote. Alipoona nchi ambayo inakaribia uovu wake ili ainyang'anye, akaiona Kanaani. Akasema nenda, nataka uanze kwenda. Na ndio maana Mungu ukisoma kwenye mlango nadhani wa 19 unaofuata, Mungu baada ya agano hili akafanya agano lingine na Abraham ya kutahiriwa, si ndio? Akamwambia nalibadilisha jina lako, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Mkeo hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Kwa nini Mungu anabadilisha majina? Anawabadilishia identity. Identity ya jina la Abraham ni la Uru ya Wakaldayo. Umeingia kwenye nchi nyingine, wewe ndiye mfalme, unatakiwa uwe na majina mapya na kizazi kipya kutokea kwako. Usije na majina ya miungu ya kwenu. Ndio maana Mungu akaingia naye agano la mwili kumbadilishia identity. Anamwambia utaitwa Ibrahim au utaitwa Abraham.
Bado tunaendelea. Sisi tuko kwenye uovu. Niasomee kwanza mstari wa hapo kwa mlango wa 18 wa Lawi. Sasa ni mistari ni mingi, lakini natamani tusome michache sana. Kwanza mstari wa 6. Uone aina ya uovu. Mlango wa 18 mstari wa 6.
Mambo ya Walawi 18:6. Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako, usiufunue utupu wake.
Naomba niulize swali. Anaposema utupu anamaanisha nini Mungu? Mmoja anyoshe mkono. Ongea kwa sauti.
Usifanye ngono.
Kuna mwingine ana tofauti anaposema utupu? Wote tunakubaliana? Mama? Amna? Amna kitu. Ukimaanisha utupu. Anasema usiuone utupu wa mama yako wala wa baba yako. Anamaanisha nini? Usiuone. Okay, kuna watu wawili. Mmoja anasema ni usione uchi, si ndio wa babako. Mwingine anasema usifanye naye ngono. Kuna mwingine ana nani tofauti? Hapa ndipo msingi ulipo. Kuna mwingine ana tofauti? Tuendelee kusoma afu tujue, je, ni kuona utupu ama kufanya ngono? Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 8. Utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa umbu lako, binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani kwenu au kwamba alizaliwa kwingine, utupu wa hao usifunue. Mstari wa 10, utupu wa binti ya mwanao mume au wa binti ya binti yako, utupu wao hao usifunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe. Mstari wa 11, utupu wa binti ya mkewe baba yako aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake. Usifunue utupu wa umbu lake baba yako, maana yeye ni jamaa aliye karibu. Usifunue utupu wa umbu la mama yako, maana yeye ni jamaa ya mama yako ya karibu.
Tuendelee. Bado utupu ni utupu ama ngono? Kanisa. Inasema Biblia nyingine inasema usitende kimwili. Okay, kuna translation nyingine inasema usikutane kimwili. Nisomee.
Usikutane kimwili na dada yako, usikutane kimwili na dada yako wala binti ya baba yako na binti wa mama yako, awe amezaliwa katika nyumba hiyo.
Unasikia? Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba ni swala la kimwili wanapozungumzia utupu. Halo? Biblia inasema tumia neno nakedness. Si ndio? Kwa hiyo maana yake tuseme Biblia imejaribu kuweka tafsiri isiwe kali. Lakini maana halisi ni usilale na mama yako wala usilale na baba yako. Si ndio? Usilale na mtoto wako, kwa sababu hayo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakubaliana utupu sio kwamba umeuona utupu. Utupu unaongelewa ni kufanya nini? Kushiriki tendo la ngono na aina ya watu ambao Mungu anawataja. Kwa hiyo fuatilia kwa makini. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 16. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke wa binti yake. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtoe binti ya mwanawe mume au binti ya binti yake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na nduguye awe mtesi wake na kufunua utupu wake, huyo wa pili atakapokuwa yu hai.
Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Sikiliza, anaendelea, anazidi kutaja, anasema na usilale na mwanaume kwa mfano wa mwanamke. Nini? Umesahau.
Watu wa jinsia moja.
Maana yake usilale na mtu wa jinsia moja. Pigia mstari, huo mstari weke makini afu tutakuja kuona baadaye. Usilale na mwanamke kwa mwanamke kama unalala na mwanaume. Maanake wasagaji ndipo walipo. Na wanani wanaitwa? Mashoga ndipo walipo. Na hiki kitendo Mungu anawaambia katika hiyo nchi ninayowapa kuna watu wanatenda hivyo vitendo. Na aina ya uovu Mungu ndo anauelezea katika Malawi. Kule anaongea na Abraham, amesema tu uovu wao hujatimia. Lakini uovu gani wanatenda? Hawa watu walikuwa wanalala. Yaani baba kutembea na mtoto wake ni kitu cha kawaida kwenye kanuni za Wakanaani. Mama kusagana na binti yake hawashangai. Na ndio maana Sodoma na Gomora wanawatamani wale wa malaika, kwa sababu kwao ni kawaida. Wanamwambia Lutu, wewe alafu tumekuvumilia wewe Lutu, wewe tutakutenda wewe. Na Lutu anamwambia hivi, chukueni basi hata watoto wangu muwatendee mlivyotaka kuwatendea hawa wageni wangu. Wakasema hatuwataki, tunataka malaika. Ni kwa sababu Mungu anawaonya wanawe. Aliposema katika Mwanzo 18:16, maana uovu wao haujatimia. Aina ya uovu Musa anakuja kuandika. Mungu anampa revelation Musa kwamba kuna nchi mnaenda. Musa hajafika, lakini Musa anawaandikia, anawaambia kuna nchi. Ukisoma mstari wa kwanza, Mungu anamwambia andika haya mambo. Andika aina ya uovu wa nchi mnazoziendea. Msijitie, kwa sababu wao wenyewe wametolewa kwenye nafasi kwa sababu ya aina ya matendo wanayoyatenda. Sio mimi Mungu niliyewatoa. Mimi niliwabariki, babu yao nilimbariki, ila laana inawatoa. Sikiza, chochote unachokifanya kuna kipimo cha Mungu. Yaani kila unachokifanya unajaza. Unajaza kwenye nini? Kwenye mzani. Siku mzani ukadondoka tu hivi, unapoteza hiyo nafasi. Na ndio maana Mungu ametupa mwana anaitwa Yesu Kristo. Unapotenda kosa, damu kazi yake ni kufuta. Inaondoaga kile kipimo. Inaondoa ule uovu. Mungu hakumbuki, anasema hakumbuki kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo unapotenda tena dhambi inaanza moja. Usisubirie dhambi zikaja. Shetani anakusaulisha usitubu ili dhambi zijae kwenye kipimo. Zikijaa kwenye kipimo unatakiwa kuingia kwenye ndoa. Mungu anakuchomoa, anamchomoa mwanaume. Anampa Muisraeli, anamriwadi. Unachomolewa kwenye nafasi na wakati una elimu nzuri anapewa mtu mwingine. Sio kitu kingine, uovu wako. Ndio maana ukiona watenda dhambi wanaendelea kutenda, wape, ni swala la muda tu. Hata kama sio kizazi chako, ni swala la muda, kizazi chao kitapotea, kitafutika. Alafu iko siku wale waliokusudiwa na Mungu watakaa. Tumalizie mstari wa ngapi?
Mstari wa 23. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Ujue hakunaga dhambi mpya duniani. Ukisoma hivi vitabu, dhambi zote zinazotendeka Mungu alishazitamka, si ndio? Tumalizie mstari wa 24.
Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote.
24 anasema taifa ninazozitoa mbele yenu wamejinajisi kwa hayo mambo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham uovu wao haujafika.
Aina ya dhambi wanazozitenda ni hizi. Na wasubia baada ya miaka 400 kipimo chao kitakuwa kimefika mwisho, nitawaondoa. Sitaki tuingie huko, kuna sehemu nataka tusogee. Asili ya hii dhambi ilitokea wapi? Asili ya hii dhambi ilitokea wapi? Inakuwaje mataifa mengine hayana hii tabia, lakini Wakanaani wana hii tabia? Kwenye Mwanzo 10, Mwanzo mlango wa 10, tuone vizazi vya Kanaani. Mwanzo mlango wa 10 mstari wa nadhani mstari wa 15. Tunaanza eh? Tuangalie vizazi vya Kanaani eh?
Mwanzo 10:15. Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwaki na Msini na Mwavadi na Msemari na Mhamathi. Baadaye jamaa za Wakanaani walitawanyikana.
Kwa hiyo Kanaani anakuja na zao wana 10. Si ndio? Kwa hiyo uovu wote ni uovu wa haya makabila 10 ambayo Mungu ameyataja. Lakini Kanaani ametokea wapi? Kanaani ametokea wapi? Tuangalie. Mwanzo 9. Tuanze Mwanzo 9. Mstari wa samani kidogo. Okay. Nataka niangalie uzao wa Nuhu. Nuhu alikuwa na wana watatu, si ndio eh? Alikuwa mwana wa kwanza anaitwa Shemu, si ndio? Mwana wa pili anaitwa Yafeti, sawa? Na mwana wa tatu anaitwa Hamu, sawa? Tunakubaliana? Hamu akazaa wana wengine. Mstari wa ngapi? Mlango wa Mwanzo 10:6. Biblia inasema na wana wa Hamu ni hawa wafuatao. Kuna Kush, kuna Misri, kuna Puti na kuna Kanaani. Hamu alizaa wana wanne, ambao katika hao wana kuna Kush, kuna Misri, kuna Putu na kuna Kanaani. Hamu alizaa wana wanne. Ndani ya Wakanaani, mtoto wa nne, mtoto mdogo wa mzee Hamu, wakatoka watoto 10. Ndio waliotengeneza taifa linaloitwa nini? Wakanaani. Kwa hiyo uovu wote ambao tumeona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ni uovu wa Kanaani. Hello? Kwa nini Kanaani awe na hizi tabia? Twende mlango wa 9. Rudi mlango wa 9. Tuanze mlango wa 9 mstari wa 20.
9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Hapo hapo wakati Mungu ameiharibu dunia, Nuhu alitengeneza safina, si ndio eh? Akaingia yeye na wanawe na wake zake, si ndio? Manake aliingia Hamu, Shem na Yafeti na Nuhu na mifugo yao na wake zao. Kwa hiyo ilipokuwa gharika imeisha, Nuhu akaanza kulima, si ndio? Akaanza kuwa mkulima, akalima nini? Zabibu. Sawa? Tuendelee.
Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafeth wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, Na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nuhu akanywa pombe akalewa. Kuna swali inasema Nuhu akapevuka, no, mwanae mdogo anaitwa Hamu akaenda akauona uchi wa nani? Wa baba yake. Je, aliuona uchi au alilala na baba yake? Sawa sawa na kitabu tulichokisoma cha Malawi. Hivi baba unaweza ukaamka tu kwa sababu mtoto amekuona ukaanza kulani. Tukirudi kwenye Malawi, kila uliposema usiuone utupu, usiuone uchi, haikumaanisha uchi, haikumaanisha utupu, ilimaanisha kulala na huyo mtu. Na Mungu anaendelea anasema kwenye mstari 23, mstari 22 kwenye Malawi, mlango wa 18 mstari 22 23, anasema na mwanaume usilale na mwanaume kwa mfano wa kulala na mwanamke. Okay, ukienda kwenye Lutu, Lutu akanyweshwa pombe, watoto wake wakalala na baba yake, wakaona uchi wa baba yao. Mmoja akazaa Muamonite na mwingine akazaa Muamoni. Mmoja akachukua mimba kwa sababu baba alilewa, wakalala naye. Mkubwa akachukua mimba akazaa watoto wanaoitwa Moabu. Wa mdogo naye akapata mimba, baba akiwa amelewa, akamuita Amoni. Ndio mataifa mawili. Na ukisoma tena Mungu anasema mataifa haya yasiingie katika kusanyiko kwa sababu ni watoto haramu. Na Mungu anasema usilale na baba yako. Musa namba anaandika. Tunaposema kuona utupu, ndio maana nilizungumzia ni utupu, utupu, utupu wa kulala. Biblia ikasema utupu unaozungumziwa ni utupu wa kulala. Why baba anaamka na kuwa na hasira ya kumlaani Hamu kwa sababu tu alikuwa amelewa, alikuwa uchi. Kuna kitu Biblia imetuficha. Okay, sitaki niseme Hello? Are you following me? Dhambi gani kubwa ambayo Hamu aliifanya mpaka baba akaamua kulaani kizazi chake? Ni kwa sababu tu baba, si baba ulikuwa umelewa? Si kama nguo umevua mwenyewe. Sasa imekuwaje baba unanilaani kwa sababu tu nimeuona utupu wako, afu nikaenda kuambia kaka zangu baba yuko uchi? There is a something hiding. There is a something hiding. So Hamu akauona utupu wa baba yake. Alafu mzee alipoamka akamlaani Kanaani. Alipotoa neno la kulaani Kanaani, tabia za Hamu zikahama, zikaenda kwa mtoto wake mdogo Kanaani. Hazikuishia kwa Kanaani. Watoto wote wa Kanaani, watoto 10 wa Kanaani wakaanza kuwa na tabia za babu yao alizozifanya kwa baba yake. Watoto wote wakawa wanaanza kuwa na tabia za kishoga. Watoto wote wakawa na tabia za kusagana. Watoto wote wakawa ni sawa kulala na baba zao. Watoto wote wakawa ni sawa kulala na mama zao. Na hakuna anayewakataza au kuambia ni dhambi. Ni kwa sababu iko kitu, kuna sehemu kimetokea. Yafeti hakuwa na hiyo tabia, wala Shem hakuwa na hiyo tabia. Ila Hamu kuna tabia aliyokuwa nayo. Na ile tabia ingeweza kuisha kwa Hamu, lakini baba akapeleka, babu akatamka iende kwa mtoto wa nne na sio watoto wa Kush hakuwa nayo, wala Misri hakuwa nayo, wala Putu hakuwa nayo, kwa sababu kutoka kwa Kush au Misri ndipo alipotokea Namrodi. Biblia inasema alikuwa mkuu akajenga miji. Kwa hiyo laana baba alielekeza wapi? Katika watoto wako watatu, watatu wasiwe na tabia za kishoga, ila wanne atakuwa na tabia za kishoga. Hatumuoni sehemu Nimrod akiwa na hizi tabia, hatumuoni sehemu Kush akiwa na hizi tabia, hatumuoni sehemu Puti akiwa na hizi tabia, lakini tunamuona Kanaani ana tabia za Ham baba yake, kwa sababu aliuona uchi wa baba yake. Aliuona uchi au alilala naye? Biblia haijasema, mimi nimezungumza. Sikiza. Nuhu alitamka Alafu Nuhu akaendelea na maisha. Kanaan akawa tajiri sana. Baraka, kumbuka kwenye mlango wa 9 mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanaye. Ingawa Hamu amelaaniwa, Kanaan amelaaniwa, lakini kuna baraka za Mungu. Na ndio maana wakapata sana utajiri. Lakini Mungu akirudi anaona katika watoto watatu kuna mtoto mmoja ameshapokea laana. Alafu Biblia inaendelea hivi, sikiza inapoendelea. Anasema na alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema na atukuze Mungu wa Shem na Kanani awe mtumwa wake. Sikiza, anamzungumzia Shem, alafu anasema Shem, wewe utamtawala Kanani. Sikiza, ni neno ambalo Mungu analitamka miaka na miaka kabla Abraham hajatokea. Abraham ni kizazi cha 10 kutokea kwa Shem. Ngoja nikuonyeshe afu tutarudi. Twende Mwanzo 11 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500. Akazaa wana waume na wake.
Hapo hapo. Sasa hiyo ni nyingi. Twende utasoma hivyo vizazi vyote mpaka mstari wa 27. Mstari wa 28.
Mstari wa 28.
No, 26 anza.
26. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu.
Sawa. Kwa hiyo tunakuja kuona katika watoto watatu wa mzee Nuhu, Ham amemzaa Kanani, si ndio? Alafu Shem amemzaa nani? Abraham. Lakini mlango wa 9 laana inatoka kwa baba Nuhu, anasema hivi, na Mungu wa Shemu atukuzwe na Kanani awe mtumwa wake. Mungu wa Shemu atukuzwe na Kanani awe mtumwa wake. Kwa hiyo popote ambapo Kanani atakuwa na utajiri, Shemu atakuja kuchukua. Haijalishi Shemu ni watoto wa wapi, kizazi cha ngapi, lakini shina lao ni shina la Nuhu. Nuhu alitamka, wewe utabarikiwa, wewe utalaniwa, huyu atakuwa bosi wako, huyu atakutawala. Means hiyo laana inaweza isifanye kazi kwako, lakini kwa uzao wako wa 10 wa 20 neno lililotamkwa halitavunjika. Sema Mungu analithibitisha neno lililotolewa na mtu kwenye nafasi. Halo? Mungu analithibitisha neno lililotamkwa na mtu kwenye nafasi. Mtu kwenye nafasi anawezekana akawa ni mzazi wako, anawezekana akawa ni mtumishi wa Mungu ama mtu wa kiroho. Miungu yao inathibitisha neno. Kwa hiyo kuwa makini, mtu yoyote unamjua kwenye nafasi akikutamkia neno, usipokuwa na maarifa ya kulifuta litaleta madhara kwako. Wakati Hamu anatamkiwa kuhusu Kanani, alitakiwa Hamu aombe toba na rehema kwa babake, baba aweze kufuta ili uzao wake usije ukapata tabu. Lakini tunaona uzao wa Kanani unapoteza nchi kwa sababu kuna neno la laana baba alilitamka kwa babu yao anaitwa Hamu. Kwa hiyo tabia za watoto wa Kanani ni tabia ambazo zilirithiwa kutoka kwa baba yao, hakukuwa na mtu wa kuzizuia zisitembee. Mataifa yote yaliyooa kwa Wakanani walikuwa na tabia hii. Wa Sidon, mnamkumbuka Yezebel alitokea wapi? Alitokea Sidon. Wote ambao walikuwepo katika huu uzao, wote walikuwa na tabia za baba yao, machukizo mbele za Mungu. Hamjawahi kuonaga kuna watu ni walevi hadi unajiuliza hii ulevi umetokea wapi? Sikiza, usipokuwa na ufahamu wa kimungu kuanza kutafuta na kuomba toba kule kwa walikotoka, huyo mtoto hawezi. Inawezekana babake hajawahi kuwa mlevi, inawezekana hata babu yake hajawahi kuwa mlevi, lakini kuna Hamu kizazi cha 10 nyuma alikuwaga mlevi mpaka anapindukia. Kuna mtu unamkuta ni mwizi, yaani ana kila kitu, lakini akienda kikosa cha kuiba ataiba ndala.
Unajiuliza inakuwaje? Kuna tabia zenye asili zinazofuatilia, hafu hakunaga aliyeweka stop kwenye hizo tabia. Wewe unaweza ukawa salama. Sikiza, watoto wa Hamu wanne, watatu laana ikuwapata. Wanne laana za baba yake zikampata. Machukizo ya baba yake akatembea nayo. Usijione uko salama sana wewe. Ndio maana maombi ya toba na rehema sio maombi ya misimu. Hakikisha unaomba kila siku. Mungu, naomba toba na rehema. Yawezekana kuna sehemu haikwendaga sawa. Haiwezekana kuna hii tabia ya mbona kila nimeokoka na kuokoka lakini si ndio jamani, si tumeokoka wote hapa. Lakini kama mtu kuna kitabia unacho unasema hiki kimetokea wapi hiki? Mbona kila nikijitahidi? Kuna sehemu, kuna shina. Yaani havitokagi mbali na kwenye shina la kwenu, havitoki. Kwa hiyo Kanani hata angefanya kitu gani, uovu wa Hamu hauwezi kumwacha, kwa sababu babu ameutransfer uovu, ameupeleka kwa watoto wake. Inapofika muda Mungu anaona uovu. Sikiza, uje ukisoma hii habari ya kina Abraham utasema kama Mungu tu aliamua kumtoa Abraham. Sikiza, Mungu hakumtoa tu Abraham. Mungu hasahau vitu vya kiroho, Mungu havisahau. Yaani Mungu akiangalia anaona kabisa kuna mtu hapa uovu wake umekaribia, nchi na watapika, nani atakayeishi? Afu anarudi analiangalia neno la Nuhu. Nuhu alisema hivi, Shem atamtawala nani? Kanaan. Kwa nini wasitafute watoto wa Yafet? Kwa sababu watoto wa Yafet, sikiza. Mlango wa 9 hapo hapo. Akasema mlango wa 9 mstari 26. Akasema na atukuzwe Mungu wa Shem na Kanaan nawe mtumwa wake. Mungu amnafisishe Yafet na akae katika hema ya Shem na Kanaan au mtumwa wake. Bado anarudia kwamba Shem na Yafet watakuwa marafiki, alafu Kanaan atakuwa bado mtumwa wa Shem. Na ndio maana sio watoto wa Yafet waliokuja kuirithi nchi ya nini? Ya Kanaan. Kwa sababu neno la baba halikusema watoto wa Yafeti, neno la baba lilisema watoto wa Shem. Sikiza, Mungu akisema umebarikiwa, it's just a matter of time. Neno la Mungu litakuja kutimia tu. Mungu akisema nimekuponya, ni swala la muda. Mungu neno lake halijipingi, halijipingi. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, kuna muda wana wa Israeli walifika sehemu inataka kuingia Moabu. Sema Moabu. Walipofika Moabu, kuna mfalme mmoja anaitwa Balaki. Si ndio? Mnajua hiyo historia eh? Balaki akatuma watu wakamuite Balaamu mchawi. Si ndio? Sio aje apigane na Israeli, aje atamke neno. Sikiza, hakumuita mtu wa kawaida, alimuita mtu mwenye nafasi katika ulimwengu wa roho. Na Balaam ana ulimwengu, kwenye ulimwengu wa roho ana nafasi kubwa, akitamka neno linatokea. Sikiza, Mungu kubadilisha kinywa cha Balaam ni hivi. Balaam alikuwa ana uwezo wa kuwazuia wana wa Israeli, kulizuia neno lililotamkwa wasiweze kufika. Ndio maana Mungu alikuwa anashindana na neno la Balaam, sio vita vya mwilini. Asilitamke neno la kuwalaani, kwa sababu anayetamka ni mtu mwenye nafasi. Akitamka mpango wa Mungu wa hawa watu wakamiliki, hawatasogea, kwa sababu kuna mtu katikati ameweka uzio wa kutamka neno. Ndio maana Mungu anaweza akaliachilia neno la baraka kwako, alafu kuna mchawi, sio kulitoa, akakuzuia, akaliachilia neno la kusababisha wewe usikimbie kwa spidi, uende taratibu. Kitu cha kutumia miaka 3 ukatumia miaka 20, kwa sababu kuna nguvu umeachiliwa katikati na mtu mwenye mamlaka. Sijui kama naeleweka. Mungu akaanza kuongea na Balaam, akamwambia usiwalaani watu hawa kwa sababu wamebarikiwa. Balaam akatengenezewa madhabahu 3, na kwenye kila madhabahu kulikuwa kuna madhabahu 7. Anaenda anatoa sadaka, anafanya uchawi. Anapotaka kutamka, Mungu anakamata kinywa cha Balaam. Baada ya kuwalaani, Balaam akawa anawabariki. Mungu anacholinda ni neno. Kama Nuhu alipokuwa kwenye nafasi alitoa neno, Balaam kwenye nafasi yake anaweza kutoa neno. Na ndio maana mtu akitaka kucheza na nafasi yako, anaenda kwa mganga wake mwenye nguvu. Anaambia nitamkie neno juu ya mtu. Mloge. Unajua uchawi ni nini? Ni maneno yenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Wanasema kuanzia sasa aanze kuumwa. Hawaondoi kitu cha kimungu kwako, wanazuia kisianze, kisitokee kwa wakati. Ulitakiwa uwe nominated ama ukae kwenye kiti baada ya miaka 2, itachukua miaka 10 ama isitokee kabisa kwako. Lakini sio kwamba iko kitu cha kimungu hakipo. Hello? Tuko pamoja? Usicheze na neno ambalo linaachiliwa katika ulimwengu. Sababu nyingi ambazo hatujui ya tabia zetu, vitu vyetu, kuna asili ipo iliyojificha. Ukitaka kujua neno lina nguvu, angalia Isaya, nadhani mlango wa 53. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, si ndio? Mtu wa aibu nyingi, asiyetamanika, amechubuliwa, ameteswa. Isaya anaongea njia atakayopita Yesu, namna atakavyoteswa, namna atakavyoonewa. Lakini Isaya anatamka neno linakuja kuthibitika vile vile baada ya miaka 700 mbele. Kwa hiyo njia ya Yesu kuteswa ni mwanadamu alitamka, anaitwa Isaya. Si twende mfungo Isaya 53.
Isaya 53.
Umepata?
Tuna mstari wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ngoja, nani alitamka hayo maneno?
Isaya.
Ni nani? Isaya. Okay. Tukija kwenye Mathayo, kwenye vitabu vya Injili, inaongelea the same. Yesu anateswa, anapigwa. The same neno lilotamkwa miaka 700 nyuma linatimia kwa Yesu kutembea njia ile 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 ile. Yaani Yesu asingekufa kifo kingine chochote, kwa sababu neno lililotamkwa na mtu mwenye mamlaka kwenye nafasi halikusema hivi. Means kuna maneno ambayo yanaweza kama yametamkwa, ni lazima kuwe kuna mtu kwenye nafasi wa kuyaondoa hayo maneno, ndio unaweza kupata uponyaji. Ukisoma kwenye Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, No, kabla hapo ukisoma Mwanzo 49, wakati mzee Yakobo anatoa baraka, kuna neno alitamka kwa Ruben, si ndio? Umewazidi wote sijui nini, si ndio? Afu akasema usiwe na nguvu kama, akatoa nguvu zake, akatoa kila kitu chake, si ndio? Baada ya hapo watu wa Ruben wakaanza kufa na kupungua.
Mwanzo 49:3. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu likipanda kitanda cha baba yako.
Sikiliza, Anayemlaani Ruben sio Mungu.
ukakitia unajisi.
Sikiza, watoto wote wanatembea na baraka, Mungu ameshatamka. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Yakobo, ana nafasi katika ulimwengu wa roho, anamuondolea nguvu mtoto wake Ruben kwa sababu alimkera babake, alilala na mke wake. Sikiza, baada ya hapo uzao wa Ruben ulianza kuisha, kuisha, ukaisha, ukaisha, ukaisha. Musa anawatoa wana wa Israeli na anajua Ruben ni ndugu yake, Ruben ni mzaliwa wao wa kwanza, lakini akimwongelea Ruben anakwisha. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6, nifungulie. Unaona Musa ana kanseli laana ya Yakobo. Ni kwa sababu gani? Musa amekuwa kuhani wa watoto wote, ana uwezo wa kutengua. Umepata? Kumbukumbu la Torati 33:6.
33:6. Rubeni na aishi.
Sikiza, kule baba amemlaani Rubeni, mzee Yakobo.
Asife.
Hapa Musa anapindua kauli ya baba. Anasema Rubeni na Stefani
Na aishi asife.
Anasema Rubeni, ingawa una laana baba yako, lakini mimi Musa kwenye nafasi niliyokaa Nina uwezo wa kupindua na kubadilisha neno ambalo babu ametoa, neno ambalo waganga wamelisema juu yako, neno ambalo wazee wamelisema juu yako. Anasema Ruben na aishi asife. Mpaka anasema Ruben aishi na asife, manake wa Ruben, kabila la Ruben, kila siku alikuwa anakufa na kuisha. Manake asingetengua, Ruben alikuwa anaondoka kabisa kusaulika. Kilichosababisha kabila la Ruben liendelee kuishi ni kwa sababu kauli ya Musa, mtu mwenye nafasi aliaminiwa na Mungu, aliweza kupindua neno la mtumishi mwingine wa Mungu aliyelitamka juu ya laana ya Ruben. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nafasi ya kikuhani niliyopewa, kwa nafasi ya kikuhani niliyopewa, ninabadilisha neno lolote la laana lililotamkwa kwenye kizazi chako. Ni kwa sababu ya nafasi ambayo ninayo, sio kwa sababu nyingine. Ni kwa sababu ya nafasi ya kikuhani ambayo nimekaa. Kwa sababu ya nafasi ya kikuhani niliyokaa, kila tabia za kilevi, kila tabia za kilevi ambazo zimetamkwa kwenu, ninazipindua sasa hivi, ninazibadilisha sasa hivi. Kama ambavyo Musa alibadilisha neno la mzee Yakobo, na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ulipoandikiwa ufe utaishi. Ulipoandikiwa madhaifu ninaweka uzima. Ulipoandikiwa umasikini ninaweka utajiri. Ulipoandikiwa upofu ninaweka mwanga. Ulipoandikiwa kufeli ninaandika kufaulu. Ulipoandikiwa udhaifu ninaweka afya njema. Neno lolote ulilotamkiwa ufe, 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 ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya nafasi, kwa mamlaka ya nafasi, kwa mamlaka ya nafasi, sio kitu kingine, kwa mamlaka ya nafasi ambayo nimeketishwa kama kuhani wa hii madhabahu, kama kuhani wa hii madhabahu, kuhani wa hii madhabahu ambao mpo chini yangu, neno hilo la mamlaka ninalitamka juu yenu. Neno hilo la mamlaka ninalitamka juu yako. Haijalishi ni babu alilitamka akiwa na hasira juu ya baba yako. Haijalishi ni babu alitamka juu ya mama yako kwa sababu hajapata kitu fulani. Haijalishi ni nani amelitamka kwenye hiyo mamlaka, kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo familia kabla hujazaliwa, lakini walilenga hizo tabia zije kwako, walilenga hiyo laana ije kwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatengua hayo maneno, ninatengua hizo sababu, sababu zozote zinazokufuatilia, sababu zozote zinazokufuatilia, tabia ambazo unatamani kuacha, hasira unaotamani kuacha, ni kwa sababu mtu alisema mara moja na ikatokea. Na mimi natamka mara moja, hautakuwa na hasira tena, hautakuwa na kisirani tena, hautakuwa na tabia ambayo unayo tena, tabia za uasherati, tabia za uzinzi, tabia za wizi, tabia za kutamani watu wa jinsia moja, tabia za Wakanani ambazo ziliachiliwa kwa sababu ya hamu. Na mimi ninaziondoa hizo tabia zinazosababisha ukose hizo nafasi, tabia zinazokuondoa kwenye nafasi, ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila tabia yenye sababu nyuma, naachilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ikarehemu, damu ikarehemu, damu ikarehemu, damu ikarehemu, damu ikarehemu. Popote waliposema, walipotoa, walipozungumzisha, walipofanya matambiko yao, wakasema huyu wa kwetu lazima awe na hizi tabia, huyu wa kwetu lazima awe na hizi tabia, huyu wa kwetu lazima aishi kwenye haya maisha, huyu wa kwetu lazima awe na hizi aibu. Waliposema hivyo wakatoa na hizo sadaka, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, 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 ninaachilia damu ikakununue na kusafisha, damu ikaondoe sadaka zao, damu ikaondoe maneno yao, damu ikafute hila zao, Damu ikafute kila neno baya walilojitamka. Damu ya Yesu Kristo ikakutetee. Damu ya Yesu Kristo ikakutetee. Damu ya Yesu Kristo ikakutetee. Na iachilia juu ya vikao vyao, na iachilia juu ya maneno yao, na achilia juu ya sababu zao, na iachilia juu ya kila walichokitamka. Kama ambavyo mfinyanzi anafinyanga upya, na wewe leo unafinyangwa upya. Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, angalia anavyofinyanga iko chungu, ndivyo ambavyo nitawafinyanga watoto wangu. Na wewe unafinyangwa kwa upya tena. Wewe sio uliyelaaniwa, wewe umebarikiwa. Wewe sio wa aibu, ila wewe ni shujaa. Aibu zinaondolewa. Mungu anatengeneza mtu mpya. Mungu anatengeneza kizazi kipya. Mungu anatengeneza watu wapya. Mungu anatengeneza ukuu ndani yako. Mungu anatengeneza ujasiri ndani yako. Chochote kinachokuweka chini ninakiondoa. Chochote kinachokuletea aibu ninakiondoa. Chochote wanachokizuia ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tabia zozote zinazokunyima nafasi, tabia zozote zinazokuondolea nafasi, ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. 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 Ninaziondoa, ninaziondoa, ninaziondoa. Ukakae kwenye hiyo nafasi. Ukakae kwenye hiyo nafasi. Nguvu yoyote ya neno la wachawi, kama Balaamu ambavyo alitakiwa kuliachilia, likuzuia usiingie Kanani, likuzuia usiingie Kanani, ninafunga kinywa cha huyo mchawi. Ninafunga kinywa cha washindani wako. Ninafunga vinywa vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa. Wote ambao wako hapa sio waliolaaniwa tena. Adhabu za baba zao zisiende pamoja na wao. Adhabu za bibi zao zisiende pamoja na wao. Chochote ambacho kimetokea kwenye maisha ya vizazi vyao vilivyopita havitatembea na wao. Watatembea katika kusudi lako. Watatembea katika njia zako. Ninafuta kila neno la laana na naliachilia neno la baraka likatembee pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen.